Tuna kikao cha halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo Taifa kinachofanyika muda huu ambacho kina asilimia 80 ya wajumbe ambao wamehudhuria katika kikao hichi. Na kazi hii ya kikao hichi cha halmashauri kuu ya taifa ni kupokea mapendekezo ya kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ambayo ilikutana jana chini ya mwenyekiti wake Kaimu Mama Dorothy Semu, na mapendekezo yale ya kamati kuu leo yameletwa kwenye halmashauri kuu ili halmashauri kuu sasa iweze kuyapitisha mapendekezo, alafu halmashauri kuu itoe tamko la kuitisha mkutano mkuu kesho. Kwa hivyo moja ya ajenda za kikao cha halmashauri kuu ambayo mapendekezo kutoka kamati kuu aliyoleta ni swala zima, kamati kuu imependekeza nafasi ya uwenyekiti wa chama taifa ACT Wazalendo igombewe na ndugu Hamad Masud Hamadi pamoja na ndugu Juma Duni Haji, na nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar igombewe na ndugu Othman Masoud Othman na ndugu Juma Said Sanani. Napenda kukwambieni mbele yenu hapa kama kamati halmashauri kuu imepokea kwa kura zote kabisa, kwa pamoja kabisa, ya kuwapitisha ndugu Hamad Masud Hamad na ndugu Juma Duni Haji wagombee nafasi wenyekiti. Kwa maana hiyo, kesho wataingia katika kinyang'anyiro cha mkutano mkuu wa taifa ili kuweza kuomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na kuweza kuchaguliwa mojawapo kuwa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye atakuwa amekamilisha kujaza nafasi iliyoachwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa mwenyekiti. Vile vile imeshawapitisha wajumbe wawili kuweza kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, ndugu Othman Masoud Othman na ndugu Juma Said Sanani.
Tunafahamu mchakato wa mzima huu wa masuala ya kivyama huwa unaongozwa kwa mujibu wa katiba ya chama, kwa mujibu wa taratibu. Ni kwa namna gani mchakato huu mpaka kupatikana kwa hayo majina umezingatia hayo masuala kwa mujibu wa taratibu za chama na katiba na masuala ya kidemokrasia?
Chama kilitangaza rasmi kabisa kama kuanzia tarehe 4 mwezi wa Januari mpaka tarehe 17 ni siku rasmi ya kuweza kuchukua fomu kwa nafasi hizo za kugombea wenyekiti, umakamu mwenyekiti na nafasi moja mjumbe wa halmashauri kuu kutoka upande wa bara, kwa sababu mjumbe mmoja wetu huko nyuma alijiuzulu akaenda kuunga mkono juhudi. Kwa hivyo tulikuwa na siku hizo ambazo mchakato ulikuwa wazi kabisa, na tunakushukuruni vyombo vya habari, ulikuwa wazi kwa sababu kila mjumbe, kila aliyokuwa na nia kugombea baada ya kukamilisha vigezo alichukua fomu na akapata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari, na vyombo vya habari vikaweza kuwatangaza. Kwa hivyo rasmi kabisa mchakato umekwenda, Sekretariat ya Taifa imepitia wajumbe wote, na Sekretariat ya Taifa chini ya katibu wake, mwenyekiti wake ndugu Ado Shaibu Ado, jana ikawasilisha rasmi kwenye kamati kuu, na kamati kuu leo imearidhia yale mapendekezo, na mapendekezo yameletwa na halmashauri kuu leo imeweza kupokea. Kwa hivyo hii inaonyesha ni namna gani chama cha ACT Wazalendo kilivyokuwa ni chama chenye kufuata demokrasia na chama kilichokuwa na uwazi mpana na chama ambacho kinachohimiza mfumo wa demokrasia katika nchi, hasa ndani ya vyama hivi vyetu, uweze kuwa mpana kabisa.
Shukuru sana.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, Kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.